Zimesalia kuelekea Kariakoo Derby na mengi bado yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na namna ambavyo vilabu hivi viwili, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans ambao watakaribishwa na Simba, maandalizi yao, lakini tathmini ya vikosi vyote viwili namna ambavyo vipo. Lakini kingine ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na nani hasa atakuwa refali ambaye atafaa kwenye uamuzi wa dakika 90 za mchezo huu wa Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, ili aweze kuondoa zile taharuki za kiuamuzi na kusimamia vyema zile sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kikubwa pia tunafahamu ya kwamba kuna vitu ambavyo tayari wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa vilabu, tunazungumzia maafisa habari, wamekwisha kuanza kuzungumza vingi kuelekea hii dabi, kila mmoja akizungumza vya kwake. Kwa upande wa Leonel Ateba ambaye tunafahamu ni mmoja kati ya washambuliaji pale ambaye ataiongoza safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliweka wazi na kuzungumza kuhusiana na mabeki ambao wapo pale kwa upande wa Young Africans, walinzi. Ye kwa upande wake mara baada ya kuulizwa kutokana na ubora wa ulinzi uliopo katika kikosi cha Yanga, akaweka wazi na kusema kwa upande wake yeye hajali ni aina gani ya walinzi wako pale Yanga, ubora gani wako nao, na hajali ni nani ambaye ndio yuko pale, lakini kwa upande wake yeye kama mshambuliaji ataingia pale na kufanya kazi yake na kuweza kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake ya Simba kuondoka na ushindi mzuri kunako huo mchezo. Mambo ndo yako hivyo, kila mmoja ikizungumzwa kuhusiana na ushambuliaji katika eneo la Simba ambao linaongozwa pia na Leonel Ateba, Valentino Mashaka yuko pale, Stephanie Desse Mukwala yuko pale ambaye hajapata nafasi za kuanza toka aje kunako kikosi Leonel Ateba. Hapo mwanzo kuna mchezo ambao kocha Fadlu Davids alichagua kuanzisha wote Leonel Ateba pamoja na Stephen Mukwala, lakini bado haikulipa na hivyo kufanyiwa marekebisho na akasalia pale Leonel Ateba kunako eneo la ushambuliaji. Mambo yako mengi zaidi, tunafahamu ulinzi ulivyo katika eneo la wananchi Young Africans ambao hadi sasa hivi kunako ligi kuu soka Tanzania bara hawajaweza kuruhusu nyavu zao kuweza kutikiswa, na ndio timu pekee yake ambayo haijaruhusu nyavu zake kutikisa. Hivyo inaonyesha namna gani ulinzi uko vizuri katika upande huo, lakini mambo yako hivyo, kila mmoja anazungumza namna ambavyo ataenda kupambana. Tujuze na wewe maoni yako kuelekea mchezo huu, namna ambavyo eneo la ushambuliaji la Simba litaweza kwenda kuvuka katika eneo la ushambuliaji la ulinzi la wananchi Young Africans. Itakuwa rahisi kiasi gani tujuze, lakini pia kutakuwa na ugumu kiasi gani tujuze kwa upande wako. Kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.